Bwana, siku ya leo ndani ya darasa la mtaa tukaona isiwe tabu kwenda kuwatembelea baadhi ya wajasiriamali mbalimbali ambao wanakuwa wanapatikana katika mitaa mbalimbali hapa jijini Dodoma, Tanzania, kwa kuweza kuwauliza maswali mawili matatu wao wapate kwenda kuzungumzia. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje kama uko poa?
Safi kabisa. Bwana, wewe ni moja kati ya wafanyabiashara au wajasiriamali. Fursa ni nini?
Fursa ni mitaji. Mtaji ukiwa nao tayari ni fursa katika ujasiriamali.
Yaani mtu kimwambia bwana, mimi nimeona sehemu fulani kuna fursa, ana maana gani ili mtu aweze kuweza kuelewa vizuri?
Yaani ukizungumzia kwamba sehemu fulani kuna fursa, na maana kwamba ni kama mtu labda uko nyumbani umekaa huna kazi, hamna fursa yoyote, mtu anakupa changamoto sehemu fulani kuna fursa, basi kama una muda, una nafasi, unaweza kwenda kuifuata fursa yenyewe. Sasa fursa inategemeana na kazi yenyewe ambayo unaenda kuifuata.
Kwa hiyo ni dhahiri shahiri mtu akitaka kusikia kwamba fursa tu ni nini.
Fursa ni si kama kazi, labda tunaweza kuzungumzia ni kazi. Fursa ni kazi, kujitolea sehemu au sehemu kama kujituma, zote ni fursa hizo.
Bwana, fursa ni kazi, fursa ni mtaji, lakini siwe tabu. Pia kuna wengi tu kibao hapa. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Fursa ni nini kwako?
Fursa kwa mimi ninavyojua ni
Yaani ukijua tu kwamba huyu hapa mtu bwana, tumepata fursa labda kuna sehemu fulani kwamba tukikaa tukipumzika au tukiona hivi hapa pana fursa fulani. Ushai kuona kwamba mtu amekaa tu akamwambia hapa panaonekana pana fursa hapa. Unakuwa unamuelewa vipi?
fursa ni mawazo ambayo mtu anaamua kufanya kitu fulani kuangalia na mazingira yenyewe yanaendaje, yani au ya mzunguko wa pale maeneo kwa watu labda ipoje, kwamba ndo anapata fursa ya kufanya kitu fulani, ndo fursa yenyewe hiyo hapo.
Kwa mfano ukipaangalia hili eneo tu wewe mwenyewe ukipatazama pana fursa gani hapa?
Kwa hapa labda biashara kutokana na mrundikano wa watu, kwamba biashara yoyote unaweza ukaifanya, ila unaangalia na eneo lenyewe kwamba hapa labda huwezi kuchukua labda tuseme matunda na nini ukauza mazingira kama haya, wakati haya mazingira yanaonyesha kabisa watu wanahitaji nguo na nini, umeona. Kwa hiyo inakuwa fursa labda ya nguo na vitu vingine kadhaa ambavyo watu wanahitaji.
Fursa ni kitu chochote ambacho unaweza ukafanya au mkafanya watu zaidi ya mmoja, kinawapatia chochote kitu ambacho kinaweza kikaendesha maisha yenu, unajua. Yaani mfano sasa unaweza ukapata mchongo ambao unaweza ukafanya ukapata hela pia, hicho ndo tunaita fursa. Yaani kazi yoyote ambayo inakuingizia kipato.
Baada ya kuweza mara mwisho kuhitimu masomo yako ilikuwa mwaka gani?
2018.
2018. Kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake kinaitwaje hicho kitendo, kama una kumbukumbu nzuri?
Basi sina kumbukumbu.
Au una kumbukumbu nayo? Sawa. Hiyo ni moja kati ya watu ambao wanaweza kufahamu kuhusiana na swala la fursa, lakini pia tunakuwa tunakumbushana zaidi katika masuala ya kuweza kufahamu uelewa wa mtu na jinsi ambavyo anaweza kufanya kutokana na ile shughuli ambayo aliyokuwa nayo. Lakini kikubwa zaidi, endelea kufuatilia taarifa.com. Dada, habari yako?
Safi.
Jina?
Blandina.
Blandina, kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake unafahamu ni nini?
Sawa. Nimesahau.
Umesahau. Tuzungumzie swala la fursa. Yaani wewe unaelewa nini kuhusu fursa?
Fursa ni kitu chochote unachoweza kukitumia, ni kitu kilichopo unachoweza kukitumia kupata maendeleo au kupata kitu fulani.
Mfano hapa mtu anaweza akapita akasema hapa pana fursa fulani. Au wewe hapa kwa maono yako ukipaangalia tu haya maeneo pana fursa gani?
Hapa kwanza kuna fursa za kufanya biashara. Kama hivi kuna wapiga picha paka rangi, nao ni fursa. Kama hivyo.
Na hiyo ni moja kati ya watu ambao wanaweza kufahamu kuhusiana. Sasa tunaweza kwenda kuelewa kwamba zaidi ya watu kwamba wanaendelea kufanya vizuri zaidi na kujua kuweza kujua mambo ya fursa. Dada, habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Paul, mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Grace.
Umehitimu mwaka gani elimu ya sekondari?
2014.
2014. Kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake kinaitwaje?
Sijui.
Umesahau.
Nimesahau hayo mambo.
Au kitendo cha mmea kuweza kufata mwanga wa jua.
Ah, bwana.
Basi tuachane na hilo hapo. Tuangalie swala la fursa. Unaelewa nini maana ya fursa?
Fursa. Ni nafasi tu ambayo mtu yoyote anaweza kuipata kwa ajili ya kufanya kitu fulani.
Maswali hayaishi mtaani. Tunaendelea kuendelea kukuuliza maswali popote pale tunaweza kukuta zaidi kuweza kutokana na ufahamu wako jinsi ulivyo. Bwana, tukaona isiwe tabu kwa ajili ya kuweza kuwatembelea baadhi ya wana. Bwana, mambo vipi kaka?
Safi basi.
Shwari.
Shwari ni aje?
Bwana, mimi naitwa Paul, mwenzangu unaitwa nani?
Atibu hapa.
Bwana, una uelewa wowote kuhusu, unaweza kutuambia kuna tofauti gani kati ya rehema na neema ukishana na majina? Yaani maana ya neema na rehema.
Rehema na Neema.
Yaani kati yake unachokijua unaweza kukazungumzia.
Anajua tu majina yana tofauti kwa herufi basi.
Unajua kama majina.
Tofauti yake ni herufi.
Mara ya mwisho kuweza kuhitimu masomo yako ya elimu ya sekondari kwa mwaka gani?
2017.
2017. Kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake.
Mimi kutengeneza chakula cha.
Kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake.
Ah, brother, mimi nimesahau.
Ni somo gani ambalo unalipenda wewe binafsi?
Mimi kidogo history nilikuwa naipenda.
History. Mwaka 1884 kulikuwa na tukio gani?
Ah, sikumbuki.
Mkutano wa Berlin ulikuwa mwaka gani?
Sikumbuki pia.
Bwana, hayo ni moja kati ya maswali ambayo yanaendelea kuelewa, lakini kwamba ni uelewa popote pale ulipo, sisi tunakuwa tunakufuata zaidi. Tunaendelea kuwapata wawili watatu moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kupata mustakabali. Bwana, mambo vipi jamaa? Mambo vipi?
Ese kwema babu, mambo shwari.
Shwari kabisa, pole na kazi.
Ese njema babu.
Naongea na nani?
Unaongea na Chamo.
Cham, tuweze kuzungumzia kuhusiana mara ya mwisho kuhitimu masomo yako ilikuwa mwaka gani?
2019 mjomba.
2019 ulimaliza form 4.
Sio form 4.
Chuo.
Chuo.
Tunazungumzia pale kwenye elimu ya upili zaidi. Kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake kinaitwaje?
Kwa mwanetwe. Emfanya kesho babu.
Au ulikuwa unapenda somo gani zaidi? Tuweze kuuliza kutokana na jinsi ambavyo ulivyo.
Babu, mambo ya shule sasa hivi mtu yaache kidogo.
Okay, tuje kwenye swala la biashara ambayo unaweza kuifanya zaidi. Unauelewa gani juu, yani fursa ni nini kwa?
Picha babu.
Fursa, yani fursa ni nini? Tunajua unapiga picha lakini tunataka ya fursa ni nini? Unaelewa gani? Unaelewa nini kuhusu fursa? Mtu akwambia bwana, mimi hapa nimeona fursa hapa nataka kuweza kuitengenezea.
Fursa ni zile nafasi zinazojitokeza ambazo zinaweza kukupatia kipato, yani labda fursa ya kazi nini, unajua? Hivyo.
Bwana, mwana katoboa. Kazungumza ukweli kabisa kwamba ni nafasi ambayo anaipata mtu na pia na kuitumia, hiyo ndio fursa zaidi. Lakini la mwisho kabisa tuweze kuzungumzia kuhusiana na swala, na wewe pia ni kama mwenye imani zote mbili kati ya dini ambazo tulizonazo. Kuna kitu kinaitwa neema, si ndio? Na kuna kitu kinaitwa rehema.
Neema, neema. Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya neema na rehema?
Neema na rehema. Kama the same vile zinafanana.
Ndio nataka kuna utofauti, ndio maana yule pale kuna mtu ambaye bwana, nimepata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na mwingine anasema hizi ni rehema za Mwenyezi Mungu.
Hazina utofauti.
Hazina tofauti. Kwa neema na rehema ni kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Na asante. Bwana, hao ni moja tu kati ya wao ambao wanaendelea kuzungumzia, lakini twende tupate mawili matatu zaidi. Njoo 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 njoo. Njoo tuzungumzie. Njoo kwa hapa tuweze kuzungumzia. Habari yako?
Inakuwaje?
Salama tu.
Shwari.
Jina?
Mkandawile Benjamin au Wizi Mkandawile.
Form 4 ulimaliza mwaka gani?
2014.
Ulikuwa umeenda somo gani?
Hii story nilikuwa naipenda sana.
Mwaka 1884 palitokea tukio gani?
Kwa sababu ishakuwa ni zamani na mimi sasa hivi sijihusishi na mambo ya kusoma, kwa hiyo nishasahau.
Tukija tuangalie kwenye science kidogo, tuende kwenye science. Kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake kinaitwaje?
Da. Bwana, umenistukiza sana. Hapo ni maswali magumu, inatakiwa mtu uwe ambaye, yani inatakiwa mtu ambaye uwe unafuatilia sana hivyo vitu. Kwa hiyo kama umeacha navyo muda na uko kitaa unafanya mambo mengine, inakuwa ni vigumu sana kukumbuka.
Tuangalie kutokana na kazi ambayo unaweza kuifanya. Unauelewa upi? Yani fursa ni nini? Mtu akwambia fursa, fursa ni nini?
Fursa ni kutengeneza kitu ambacho kinakuingizia kipato. Hiyo ndio fursa.
Hapa ulipo kuna fursa gani?
Hapa kwa mfano mimi hapa niko na kibanda hapa na sajili laini, nauza maji. Hiyo ni fursa pia kwa sababu inaniingizia kipato.
Wewe ni mmoja kati ya waumini ambao wanakuwa wanasali zaidi, ndivyo?
Sio sana, siwezi kudanganya kweli.
Lakini maana ya vitu huwaga unaelewa zaidi. Kuna tofauti gani kati ya rehema na neema? Mtu akwambie nimepata neema, nimepata rehema na Mwenyezi Mungu.
Inategemea inatumika kwenye wakati gani, ila mimi na imani hazina utofauti sana haya maneno, ila inategemeana unalitumia kwenye wakati gani, kwenye sentence gani unaiongea hapo.
Kwa hiyo wewe mtu akwambia una neema anakuwa anamaanisha gani? Na mtu ambaye je, umepata rehema anakuwa anamaanisha gani?
Yani akisema una neema, kwanza ukisema una neema ni kitu cha bahati. Umenielewa eh?
Ambacho ulistahili au ambacho hukustahili wewe.
Bahati ni kitu ambacho hukustahili, yani imetokea tu kama zawadi.
Kwa hiyo neema ni kwamba kitu ambacho haukustahili ila umepata. Na rehema je?
Rehema, rehema. I say, yani.
Bwana ameendelea kujitahidi kidogo, swala la neema kishaweza kulizungumzia zaidi, bado tunaweza kutafuta rehema ni nini kwa baadhi ya watu ambao wanaendelea kuzungumzia. Dada, habari yako? Habari yako dada? Dada hataki. Hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo kuwa nakutana nazo zaidi, lakini kikubwa zaidi tuendelee kuangalia wengine nao waweze kutupa mawili matatu kwa ajili ya kuweza kuzungumzia hiyo issue zaidi. Mambo vipi?
Salama tu kaka.
Jina?
Evelius.
Kuna tofauti gani kati ya rehema na neema?
Unajua tunapozungumzia swala la rehema na neema ni vitu vile ambavyo ni tofauti. Kwa mfano, swala la neema ni matumizi labda katika jamii fulani ambapo watu fulani wanazungumzia kitu fulani. Mfano kama Neema labda inaweza kuwa jina la mtu, si ndio? Labda mtoto wa kike amepewa jina lile la Neema, si ndio? Lakini rehema, umeona, ni especially katika vizu labda zawadi labda kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amekubariki kitu fulani, rehema, umeona, amekuongezea kitu fulani labda ambacho hukuwa nacho, umeona. Lakini tofauti ni ndogo sana, ina maana katika matumizi yale ya lugha ya Kiswahili nipata kati ya vitu hivyo viwili.
Sawa. Pamoja na kuweza kupata maelezo bado hatujapata ule ukizani mkubwa sana. Umehitimu mwaka gani shule?
Mimi elimu ya chuo, mimi elimu ya upili muda mrefu 2012.
Yaani elimu ya upili, elimu ya upili. 2012.
Yeah.
Kama 2012 tunaweza kuzungumzia somo gani ambalo ulikuwa unalipenda sana?
History.
History. Mkutano wa Berlin ulifanyika mwaka gani?
Mwaka 1884 85, within one year.
Bwana katisha zaidi. Moja kati ya maswali ambayo yamekuwa magumu sana lakini mengine yanaendelea kujibiwa zaidi. Lakini kwamba twende kwa ukiachana na history, somo gani lingine ambalo unalipenda zaidi?
Somo jingine kidogo tu biolojia, ya maana mimi nilikuwa na base sana katika arts, masomo ya science kidogo tu biology.
Zoology ni nini? Yaani au tupe definition ya zoology.
Zoology. Sikumbuki, lakini ile ilikuwa kwenye masuala mengine ya kimimea mimea sijui kidogo sia.
Sawa kidogo. Lakini tuje katika swala kwa sababu biology ipo branch of science, si ndio? Tuangalie yani kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake. Hii ipo kutoka kwa primary mpaka secondary ambayo tunajifunza. Kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake kinaitwaje?
Nadhani photosynthesis.
Bwana, huyu ndio mshindi wa leo kwetu ambaye anaweza kuzungumzia kuhusiana na swala la photosynthesis ambao ni kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake. Hawa ni moja kati ya watu ambao wanaweza kuwa washinda. Wapo hapo ndani ya bajaji, lakini bado hawawezi kusahau maisha ya kawaida kila siku na masomo bado hawawezi kuyasahau. Utakuwa umeweza kupata mengi sana ambao wameweza kujibia baadhi ya wananchi kutokana na maswali mbalimbali ya papo kwa hapo. Pengine utakuwa umeweza kujifunza zaidi. Tumeona kwamba kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake imeonekana ni photosynthesis na nijibu sawa kabisa kama naweza kumsikia. Lakini pia tuliuliza fursa ni nini? Fursa tukaweza kujibiwa kwamba ni nafasi ambayo unaweza kuipata na ukaitumia katika eneo linalokuzunguka. Tukampata ile mdada ambaye kuweza kujibu vizuri. Lakini tukaja kabisa katika tofauti, kuna tofauti gani kati ya neema na rehema? Neema ni Ambacho hukustahili kupata, lakini Mwenyezi Mungu anakupatia kile kitu, tunasema kwamba ni neema. Mfano mzuri uhai, mfano mzuri kwamba ni pumzi ambayo ulionayo, hiyo ni neema tu, na kuishi kwako ni neema. Lakini rehema je, ambao bado watu wameshindwa kuweza kuifasiri zaidi. Rehema ni kama baraka ambazo zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu na kukujia kwako wewe mwenyewe, kwamba unastahili kuzipata rehema zake, kwamba ni kudra au rehema za Mwenyezi Mungu kuzipata. Hiyo ndo maana yake. Hii ni moja kati ya challenge ambazo tunaweza kuzipata hapa jijini Dodoma. Kwenye darasa la mtaa tutakuwa tumeweza kujifunza vingi sana katika kipindi chetu cha darasa la mtaa. Endelea kufuatilia taarifa.com kwa ajili ya kuweza kujifunza ndani ya darasa la mtaa. Paul D. Clark.